Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, dini teknolojia zijenge amani umoja, asihi viongozi wa dini kuhimiza jamii yenye maadili, hofu ya Mungu, kuwa mgeni rasmi miaka 50 ya uhuru wa Komoro leo. Kikwete asema urais ni mgumu, taifa linahitaji maombi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mwamposa, maaskofu waungana kuombea taifa, rais wampa Samia baraka uchaguzi mkuu 2025, lajengwa hema kukaa waumini 5,000 Kawe. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Biteko wasifu juhudi za wakulima usalama wa chakula. Habari katika ukurasa wa 3. Kampeni ya sheria ya Samia yarejesha mali za urithi zilizoporwa. Habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Ruto kujenga kanisa kubwa Ikulu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Habari Leo likipambwa na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiaga baada ya hafla ya ufunguzi wa kanisa la Arise and Shine Dar es Salaam jana, chini akiweka jiwe la msingi la ufunguzi wa kanisa hilo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni uchaguzi mkuu 2025. Samia, tunataka amani na utulivu, agusia ripoti ya amani, ataka makundi ya wagombea yavunjwe baada ya matokeo, azindua hema la kanisa la Mwamposa, maombi maalum yafanyika, Kikwete atoa neno. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, sasa hii ni sifa njema na niwaombe wote tunaopokea jambo kubwa lile, uchaguzi mkuu, demokrasia ya nchi, twende tuweke utulivu, amani, umoja, mshikamano wetu. Rais Samia Suluhu Hassan. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Polisi yaonya vurugu baada ya ibada KKAM. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wazazi hawa ni hatari kwa malezi ya watoto. Watoto huzaliwa wakiwa hawana maarifa, mitazamo wala tabia maalum. Wanapojifunza huiga zaidi wanachokiona na kusikia kutoka kwa watu walioko karibu yao, hasa wazazi wao. Wazazi ndio walimu wa kwanza wa watoto na maisha. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika mbinu kudhibiti mbwa koko kichaa cha mbwa. Habari katika ukurasa wa pili. Hii ni ripoti maalum. Habari katika ukurasa wa 7. Kesi ya muuza madini kutoka mipango mauaji hadi askari kunyongwa, sehemu ya 6 katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia asisitiza amani, utulivu, awasihi viongozi wa dini kuhimiza waumini kudumisha umoja, aonya matumizi tehama, mmomonyoko wa maadili. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika vilio simanzi vya tawala, kuungua kwa soko kuu. Habari katika ukurasa wa 3. Habari picha ikionyesha baadhi ya wafanyabiashara wakiangalia mabaki ya vitu vyao baada ya moto kuteketeza soko kuu la mjini Singida usiku wa kuamkia jana, ikiwemo maduka 15 pamoja na bidhaa mbalimbali.
Ripoti maalum mali zinavyoacha vilio kwenye familia. Kampeni hiyo iliyoanza mwaka 2023 kwa Tanzania bara imeshafikia mikoa 23 na Zanzibar mikoa 5, huku wananchi zaidi ya milioni 2 wakifikiwa ana kwa ana. Migogoro zaidi ya 5,000 imetatuliwa papo hapo kati ya 20,000 iliyowasilishwa kupitia kampeni hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nipashe limeandika CCT yapata mrithi wa Askofu Shoo, habari katika ukurasa wa 3. Polisi yaonya maandamano waumini wa KKAM, habari katika ukurasa wa 3. Maisha yalivyo, ukishindwa kuamua umeamua kushindwa, habari katika ukurasa wa 11. Gazeti hili michezo limeandika Rashford kuondoka na wanne Man United, habari katika ukurasa wa 23. Yanga zipiga bao Simba Azam, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tutazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, viongozi wa dini waunganisheni wa Tanzania, asisitiza kuombea hali ya amani kuelekea uchaguzi mkuu na kuahidi kuendeleza ushirikiano na taasisi za dini. Pia azindua mahema kanisa la Rise and Shine linaloongozwa na Mwamposa na kupongeza waumini wake kwa maendeleo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. RC Chalamila ataka usalama Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 4. Mbeto amvaa zito, habari katika ukurasa wa 3. Watoto wanatazama nini kipindi cha likizo, habari katika ukurasa wa 11. Wajumbe walinde heshima ya CCM, mchujo watiania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mafanikio ya miaka 5 Dr. Mwinyi atabiriwa makubwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ridhiwani wapa maagizo vijana, habari katika ukurasa wa pili. Fursa za ajira kupitia lugha ya Kiswahili, habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili leo.
Je, unatafuta chuo bora cha sayansi na afya ya jamii? Karibu Top One College of Health and Allied Science. Tunatoa kozi zifuatazo: Ordinary Diploma in Pharmaceutical Science, Ordinary Diploma in Clinical Medicine na Ordinary Diploma in Social Works. Fomu zinapatikana chuoni au kwenye website ya chuo ya www.tokohas.ac.tz. Tupo Songea Oysterbay Msamala, barabara kuu ya Songea Njombe. Wasiliana nasi kwa simu namba 0767103313 au barua pepe tokohastz@gmail.com. Top One College of Health and Allied Science, we are the way to your success.
Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Dr. Mwinyi, tutaifanyia mageuzi sekta ya ushirika, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Samia azipongeza taasisi za dini, habari katika ukurasa wa 3. Dirisha maombi ya mikopo elimu ya juu la fungwa, habari katika ukurasa wa 3. Othman abainisha yanayorejesha nyuma vita dhidi ya dawa za kulevya, habari katika ukurasa wa pili. Zelensky adai kufikia makubaliano na Trump, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Akwa atikisa dili la Soa Yanga, mtu hatari. Mshambuliaji huyo ndiye MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast msimu wa 2024 2025 akifunga mabao 15 na kuassist 12. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Kamara ajadiliwa, mabosi watoa msimamo wa habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kiwango katika msimu wa 2024-2025 amemaliza kinara wa clean sheet ligi kuu bara akiwa nazo 19. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mambo matano Twiga Wafcon katika ukurasa wa 8 pamoja na ukurasa wa 9. Mchezo wa kwanza utakuwa ni kesho Jumatatu saa 4 kamili usiku dhidi ya Mali. Gazeti hili limeandika Msaus yashikilia hatima ya Aziz Ki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Diogo Jota alivyozikwa, habari katika ukurasa wa 18. WAFCON leo ni Senegal dhidi ya DR Congo saa 11 kamili jioni, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, Ibenge Azam kaini mkao wa kula, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanafe ataka elimu ya fedha kwa wasanii wana michezo. Kocha Fountain Gate apongeza wachezaji, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Gazeti hili limeandika Diamond Platnumz ataja sababu kuchelewesha album, habari katika ukurasa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma Jumapili leo. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.